Mtu anapoenda kwa mganga, aidha ili atafute mali ama ulinzi, ama aidha akamatiwe mtu, ama kwa kazi yoyote ile inapompeleka kwa mganga, kinachofanyika ni kwamba mganga huwa anamuitisha sadaka ya damu. Naposema sadaka ya damu, ni damu aidha ya kuku, ya mbuzi ama ya ng'ombe. Na baada ya kuwa yule mtu amekuja na ile sadaka, mganga huwa anakata shingo ya yule mnyama. Na baada ya kuwa amekata ile shingo, wakati ule inatiririka, mganga kuna maneno huwa anayaachia katika ile sadaka. Kwa nini wanaitishwa sadaka ya damu? Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 17 na mstari wa 11, inasema kwamba nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Damu huwa inafanya upatanisho. Kwa hivyo wakati ule mganga anapopokea sadaka ile damu, ile damu wakati ule inatiririka, huwa anaitamkia maneno fulani. Yale maneno ama ile damu, baadaye yale mashetani ya yule mganga huwa anakunywa ile damu. Yakikunywa ile damu, inakuwa ile damu haijakufa, bali kwa sababu iko katika matumbo ya yale mashetani inakuwa hai. So ile damu inakuwa kuna maneno fulani imezungumziwa na yule mganga na imeingia katika matumbo ya yale majini, yale mashetani ya mganga. Aidha inawezekana kuwa yule mtu alikuwa ako na shida, anataka mali, anataka ulinzi, anataka chochote kile. So sauti ya yale mashetani anaenda kumtafutia kile kitu, yakisikiza sauti ya ile damu ambayo imenenewa na yule mganga. So yale mashetani, ujue kwamba katika ulimwengu wa kiroho hakuna kitu huwa kinafichika. Kama huyu mtu alikuwa anahitaji mali, yale mashetani yatatoka ili kwenda kumtafutia yule mtu mali. Na ukaangalia kwamba kwa sababu sasa yanaenda kufanya kazi ya huyu mtu ambaye amemwendea mganga, yale mashetani yako katika mkono wa mganga tena, bali yanakuwa katika mkono wa yule mtu ambaye alimjia mganga. So kama ni kula chochote ama kupata chochote, huwa anategemea yule mtu. Na ujue kwamba kuna wakati baada ya kuwa huyu mtu amepewa, kama alikuwa anataka biashara yake ikuwe sawa, kuna wakati ule mtu ataingiwa na tamaa kuwa anahitaji kuwa na magorofa na kuwa na magari na vitu kubwa. So anamrudia mganga yule ili a renew covenant. Na yule mganga naye atamuitisha damu kulingana na ile kazi ambayo huyu mtu anahitaji kufanyiwa. Inawezekana kuwa huyu mtu anahitaji majumba, anahitaji utajiri mkubwa kulingana ama kuliko ule alikuwa nao. So kinachofanyika, huyu mtu ataitishwa damu ambayo iko na udhamana ama damu mingi kuliko ile alikuwa ameitishwa. Inawezekana alikuwa ameitishwa damu ya kuku, so ataitishwa damu ya mbuzi ama ya ng'ombe ama damu ya mwanadamu, ikitegemea ile kazi ambayo anataka kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kinachofanyika baada ya kuwa huyu mtu ameleta ile damu, anafanyiwa angano tena. Damu huwa inafanya angano kati ya huyu mtu amekuja na madhabahu ya mganga ama madhabahu ya vyama hizi vya Illuminati. Baada ya kuwa amefanyiwa agano, sasa utajiri wake utakuwa katika uwezo wa ile damu ambayo ametoa. Kufanikiwa kwake kutakuwa katika uwezo wa ile damu ametoa. Kwa maana sauti ya ile damu ama kile kimetamkiwa katika ile damu ndio yale mashetani yanatokea ili kwenda kukifanya. So maisha ya huyu mtu, uhai wa huyu mtu, kufanikiwa kwa huyu mtu kunakuwa katika uwezo wa ile damu ambayo ameitoa. Mashetani yanatoka yanaenda yanatekeleza kile kitu ama ile jambo ambao yametumwa kuifanya. Kwa nini? Basi huyu mtu lazima akuwa anatoa damu ama anatoa kafara ya damu mara kwa mara, kwa sababu baada ya kuwa haya mashetani yametoka kwa mganga, yanaenda kufanya kazi kwa huyu mtu. So haya mashetani wanatarajia ya kule kutoka kwa huyu mtu. Ndio sababu unaona kuna watu ambao kila mwaka lazima watoe kafara, watoe damu, kwa sababu yale mashetani yanakula kutegemea kwa huyu mtu.
So huyu mtu anaishi katika uweza wa ile damu anatoa ama zile kafara huwa anazitoa. Nataka nikueleze hivi. Biblia inasema kwamba ipo njia ionekanao kuwa nzuri mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kuna mtu alienda kwa mganga akaitishwa ama sadaka ya kuku tu, lakini leo hii anatoa wanadamu. Leo hii anatoa sadaka kubwa kubwa za wanadamu, kwa sababu aliona hii njia ikiwa nzuri akaifuata. Kumbe mwisho wake hata yeye mwenyewe atakuja kukuliwa na yale mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue kwamba kwa kadi ya vile haya mashetani atakaa kwa huyu mtu, huyu anakaribisha mashetani mengine ambao wako na nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 5:11, mali yakiongezeka nao walaji waongezeka. Wale ama mali yako kwa kadri ya vile haya mashetani yanaongeza, nao ujue kwamba mashetani nao yanaongezeka yanaokula ile mali. Mashetani huwa yanaongezeka ili kuja kukula ile mali kulingana na maandiko vile inayosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu ni vizuri sana kuangalia sana. Usije ukatafuta utajiri kwa mashetani, kwa maana mwishowe yatakuwa wewe mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa 10, mwivi aji ila aibe, aharibu na auwe. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Mwishowe atakuja kukua wewe mwenyewe. Ni vizuri sana kutafuta utajiri kwa Mungu, kwa maana Biblia inasema kwamba utajiri na heshima ziko kwa Bwana. Naam, utajiri udumuo, utajiri unaodumu, utajiri unaokaa milele na milele unatoka kwa Bwana. Na hapo ndipo ukipata utajiri kwa Mungu unaweza ukapea hata watoto na watoto watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana chochote, huwa anaibia watu ili akuje akupe. Na baada ya kuwa ameibia watu, inawezekana yule ambaye ameibiwa baadaye atataka kurudishiwa vitu zake. Wakati atakapokuwa anataka kurudishiwa vitu zake, yule mtu akiomba, yale mashetani yakipigwa, ujue kwamba itakuwa ni pigo kwako ambayo uliyakaribisha mashetani kwako. Ni vizuri kuangalia sana, kuifuata njia inayofaa, njia ambayo inayokufikisha mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mali zinazotoka kwa mashetani, mali zinazotoka kwa vyama vya Illuminati ama vyama vya Freemason, kwa maana baadaye watakuwinda wewe na watakuua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana ukaangalia kutafuta mali mahali panapofaa. Soma pia katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9, nikimalizia pale. Inasema kwamba Yesu Kristo akawanunua watu kupitia kwa damu yake. Ni vizuri kujiungamanisha na damu ya Yesu Kristo ili kuingia ama kujiweka katika ulinzi wa Yesu Kristo. Barikiwa.